Nashukuru sana kwa heshima na taazima na kwa imani ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Chifu Hangaya, mwenyekiti na chifu mkuu wa machifu Tanzania, kwa kutuletea jemedali nguli wa siasa, baba hazina ya taifa, Mheshimiwa wetu ndugu Wasira, kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, ndiyo hazina kati ya hazina tulizonazo kama taifa. Mimi kama mwenyekiti wa machifu mkoa wa Dodoma nimemvalisha mgorore huu kumaanisha na maana kuu ndiye mpambanaji mkuu, jemedari wa vita, na tunampa jina maarufu ya Marugu sisi Kigogo, maana Marugu ni mpambanaji wa vita. Kwa kuwa tumempa jina la Urugu na tunajua na tunatambua mbeleni ni nini kinachoendelea. Sasa tumemweka Simba katika nyika iliyo salama, tunasubiri wale wanaotaka kuchafua ile nyika, yeye ndiye atakayeongoza mapambano ya kupambana naye. Na tuna imani naye, tuna upendo naye, na hatuna shaka naye. Tunaamini yeye hakuwahi kushindwa kwa lolote, kwa kile alichokiamua. Siku zote ilikuwa ni ushindi daima kwake. Kwa kuwa yeye ni mshindi, sasa naomba tukabidhi silaha ambazo zitaongoza Chama cha Mapinduzi. Rangi ya kijani itapepea mpaka sehemu iliyokuwa ya mapango ya nyigiza, lakini kijani itawaka kama nyeupe. Sasa naomba nimuite mzee wa Chama cha Mapinduzi alete fimbo kwa ajili ya kumpa utawala wa kwenda kupambania chama huko katika mapambano yaliyoko. Karibu mzee wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma.
Sifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Tunawashukuru sana wajumbe wa baraza la wazee na ndugu zetu wazee wa kimila, tunawashukuruni sana.
Wakati tunaendelea, hii fimbo mzee tumekupa. Kiongozi yoyote huongoza kwa kitu kinachomuongoza. Hii fimbo tumekupa ukakiongoze vyema chama chetu cha Mapinduzi. Imani ya Mheshimiwa Rais ni imani ya Watanzania na ndiyo imani ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wewe tuna imani sana na wewe. Lakini hautakuwa na fimbo tu, naamini kuna miba, kuna mambo mbalimbali, kuna mabonde, kuna milima na yote nitakiwa ukayavuke. Hatuwezi kukupa fimbo peke yake uweze kushinda vita, lazima tukupe na silaha itakayowarudisha nyuma maadui. Naomba katibu uje na mkuki ili yoyote atakayekuja iwe juu iwe chini akutane nao. Karibu katibu. Asante. Kamanda wangu, huu ni mkuki. Kazi ya mkuki kila mtu anajua. Na wewe ni mkuki kwa jina la ukuki huu. Na wewe ni Marugu kwa sababu huu ni mkuki unaitwa ndundo. Kazi yake utakavyokuja ndivyo utakavyokupokea. Hatuna shaka na wewe. Sasa nimuombe mwanamama mmoja wa baraza la wazee wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuleta mpuza. Huu kwa Kigogo unaitwa mpuza. Baada ya kupambana na kushinda vita, hii ni kazi ya kuweka amani.
Tanzania hiyo